Naam.
Karibu sana.
Asante sana. Nashukuru kwa hilo. Pia nashukuru nimefika salama hapa. Na mimi nilikuwa siufahamu, lakini kwa kuelekezwa na watu na profession yako uliokuwa nayo, na mimi nahitaji mtu wa aina hiyo kwa sababu ya mifugo yangu kule nyumbani. Kwanza nafikiri ningependa nijifahamishe. Mimi naitwa Mzee Mtepa, nimekuwa mjini nikifanya kazi serikalini muda mrefu, lakini sasa nimestaafu, nimeona nirudi kijijini, nije nijiunge na wanakijiji wenzangu, basi nunue mifugo kidogo, tuendeleze maisha. Kwa maana hiyo basi, nina mifugo yangu pale nyumbani ambayo ni ng'ombe. Sasa hivi naona kidogo ina matatizo matatizo, na nilipoambiwa kuna daktari wa mifugo hapa, nikaona afadhali nije. Bahati nzuri nimekukuta, nashukuru kwa hilo.
Mimi nashukuru sana kukufahamu mzee.
Sawa,
Nashukuru kwanza kukutana na mzee maarufu kama wewe, mpaka umeamua kunitafuta mimi, maana yake umepata CV zangu.
ndio, ndivyo.
Kweli mimi ni dokta mzuri, dokta wa mifugo na nimeajiriwa dokta mkubwa tu. Ehe, mpaka umeniona hapa, maana yake nimefanya kazi nzuri sana.
Sawa sawa,
Chingine mimi nikupongeze kwamba uko tofauti na wazee wengine. Wewe mpaka umeamua kuja kurudisha mpira huku kwa kipa, kufuga ng'ombe, maana yake ni mzee umeamua kujiongeza. Maana wazee wengine wakipataga labda maafa yao huishia tu kujenga labda ama kula bata, mwisho wa siku ile anaisha. Lakini sasa wewe umetafuta sehemu ya kujishughulisha, maana yake yale maradhi madogo madogo hayawezi kukupata.
ndivyo, sawa, ndivyo.
Labda ningetaka tu kufahamu ng'ombe zako zina dalili ya ugonjwa gani unavyoziona, za tetema tetema unavyoziona, ama za weuka weuka, zipoje zipoje?
Wale ng'ombe, kwa sababu mimi sio mtaalamu, nikwambie kwamba wanaumwa nini itakuwa sio rahisi, ila wakitoa kinyesi, mwingine anatoa kinyesi laini laini, alafu mna wadudu wadudu, mwingine na analegea legea, kwa sababu nyinyi madokta wenyewe ndio mnajua, mara sema anandigana kali, mara andigana baridi, mara nini.
Ndio. Okay. Sasa kama teja.
Sasa sisi hatuna utaalamu huo.
Sasa mzee, huo ugonjwa wa kuharisha na kutoa vijidudu vijidudu, hilo linaitwa kibatabata. Ndio ugonjwa ambao unawapataga bata miaka yote, ugonjwa wa kuharisha. Kama mifugo inakuwa inapishana sana na bata, anaupata ule. Na ng'ombe ana ugonjwa mwingine ama upungufu wa madini chokaa. Ya. Ng'ombe ana ugonjwa wa madini chokaa. Chokaa ikipungua mwilini, maana yake hawawezi kuwa sawa. Kuna ugonjwa mwingine unaitwa ugonjwa wa madini milu. Kuna ugonjwa mwingine wa madini plasta.
Kadri unavyozungumza naona unanichanganya zaidi.
Okay.
Twende nyumbani kwangu ukaangalie mifugo yangu, na hayo mengine sasa naona wazidi kunichanganya.
Sawa. Sawa. Basi wewe twende tukaangalie.
Kinachotakiwa uangalie dokta, alafu uwapatie tiba.
Niwaangalie. Ni kweli, unajua ng'ombe ukiziangalia vibaya, ng'ombe huwa zinapataga kifafa. Sasa ng'ombe ikipata kifafa, ikija tena ikipata
Ah, karibuni. Karibuni sana. Karibu sana.
Ah, asante.
Salama za hapa.
Karibu salama kwema.
Asante.
Safi, mzima.
Karibuni sana jamani.
Tunashukuru.
Asante.
Karibu.
Asante.
Karibuni tukae jamani.
Mwakia tunakaa.
Ah, tunashukuru sana.
Tuka tunapita tu. Tu nikaona nimuite mume wangu aje kumuona binamu yangu. Binamu, mume wangu huyu. Umuone. Mume wangu, binamu yangu, tunatoka kijiji kimoja.
Ah.
Ah, kumbe shemeji bwana. Kwa kwetu wewe ni shemeji yangu bwana.
Ah. Eh.
Eh. Habari.
Salama kwema.
Ah, kwema, habari ya uzima.
Nashukuru Mungu kabisa.
Uko muda mrefu hapa?
Sana huyu tu.
Ah. Okay.
Chochote kitakachotokea cha familia basi Mungu ufike kwanza hapa maana tukuonekana.
Haina neno. Mimi nitamuita shemeji.
Ah.
Eh.
Wewe shemeji wakati umeniibia mke, binamu kwetu mke wangu huyo.
Ah, kweli?
Eh. Yaani mke kabisa, lakini umeniibia tafanyaje sasa?
Ah, ndio hivyo sasa tutafanya ishakuwahi.
Sawa?
Oh.
Basi binamu, sisi tunapita bwana.
Ah.
Na tukai sana.
Nikajua mmekuwa wageni wangu bwana.
Ah, tunapita sasa, kuna nani tunaenda kuangalia hapa kiploti fulani hivi.
Tukitoka huko tutapitia.
Sawa.
Basi haya shemeji.
Ah, kama unajua mimi bachelor bado.
Ah, okay.
Mwenyewe hapa.
Tafuta mke bwana. Ushakuwa.
Sawa.
Haya mambo ya wanawake kufagia fagia tena ushakuwa na minywele rasta vizuri. Fagia hii nini bwana?
Sawa, nitajitahidi bina.
Haya.
Haya. Ah.
Sasa Huseni, nimepigiwa simu. Njoo. Nimeambiwa ng'ombe zina matatizo hizi. Ng'ombe zinatakiwa zipate chanjo, pia ziangaliwe zinaweza kutibiwa vipi. Ndio unaitwa nani?
Hussein.
Hussein, okay. Hussein, hakuna matatizo. Sasa nilikuwa nataka kujua ni ng'ombe ipi hapa ambayo ni kali, na ng'ombe gani ambaye ni mpole, ng'ombe gani ambaye unamwona na dalili dalili za ugonjwa mkubwa na vitu vingine. Yes. Wana majina, wamewapa majina?
Majina wanayo.
Nimeambiwa kuna ng'ombe anaitwa Idi. Huyu ndio Idi.
Huyu anaitwa Idi.
Idi. Juma Nature limba mtoto Idi kazua balaa hii naijua hii. Sasa hebu tuanze na Ondama. Mzuie kichwa na miguu, mzuie kichwa na miguu, msogeze hivi. Yaani nataka eneo la makalio yake nimwangalie hivi kule ana ugonjwa wa kuharisha au ana. Usinisogezee mateke bwana. Sogeze taratibu taratibu. Mfunue mkia, mfunue mkia. Mfunue mkia. Chunguze kwanza. Huyu ana tatizo.
Ana tatizo.
Ana tatizo, nikupe tu amemdandia dandia katika eneo lile. Kuna dawa tutampigilia huyu. Huyu yuko safi, hajaanza kuharisha. Yuko safi.
Mwingine huyu hapa.
Mwingine huyu anaitwa nani?
Huyu anaitwa Juma.
Anaitwa Juma eh? Mbona umempa jina watoto wezi wezi?
Huyu aliua watu watatu, madokta.
Aliua?
Madokta watatu walikuja kumtibia kwenye harakati za kumtibia.
Okay.
Kama unavyomuona.
Mkali mkali sana eh?
Mkali sana.
Sawa sawa. Sasa huyu aliyeua watatu huyu tuachane naye kwanza. Tuachane naye kwanza kwa sababu ng'ombe aliyeua watu watatu maana yake mpaka sasa hivi hapa atakuwa bado ana uchungu wa msiba huyu. Huyu
Huyu ni mpole kabisa.
Sasa nataka nimwangalie kichaa chake maana huyu si jike huyu. Sawa. Nataka niangalie kichaa chake kikoje maana kuna madini ng'ombe akikosekana inakuwa kidogo baadaye kumtibia na kwa ngumu kidogo. Huyu anaitwa nani?
Fatuma.
Fatuma. Huyu Fatuma nipe huyu. Sasa sikiliza, mzuie huko. Kuwa karibu na mimi. Sawa, umenielewa bwana mdogo, tunakusisitiza kuwa karibu na mimi.
Haya.
Akinipiga? Oh. Mzuie vizuri. Napanda bwana mdogo. Hebu mzibe pumzi, mzibe pumzi. Mzibe pumzi tuone. Mzibe, mzibe, mzibe taratibu, mzibe. Mzuie, mzuie hapo. Mzuie, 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 ondoka mtoto.